Habari kubwa ambayo imechukua nafasi sasa hivi duniani na naweza kusema hii ni breaking news ni kuhusu kifo cha rapper Marekani Pop Smoke, kifo ambacho kimetokea alfajiri ya Jumatano hii majira ya saa 10:30 kufuatia uvamizi ambao umetokea nyumbani kwake alipokuwa anaishi Hollywood Hills. Sasa taarifa zinaeleza kwamba wanaume ambao walikuwa wamevalia maski walifika nyumbani kwake na kumvamia na baada ya hapo kumshambulia kwa kumpiga risasi nyingi ambazo zimeweza kupelekea umauti wake. Sasa hii imekuwa ni habari kubwa sana ambayo kwa kweli imewagusa watu wengi, ukizingatia Pop Smoke ni rapper ambaye alikuwa anaanza kushine, yani alikuwa anaanza kufanya vizuri sana. Na mbali na hivyo umri wake ni mdogo, miaka 20, unaona eh? So unaona kabisa ni kifo ambacho kimewagusa watu wengi, na amefanya kazi by the way ambazo nyingi hazijatoka, lakini alishakuwa na mahusiano na marapa wengi ama mastaa wengi sana wakubwa kutoka Marekani. So sasa hivi ukipita Instagram, asilimia kubwa ya post nyingi za mastaa ni kuhusiana na kifo cha Pop Smoke. Kila mtu akiandika kile ambacho anaona ni kinatoka kwenye moyo wake ama hisia za moyo wake kufuatia kifo hiki ambacho kwa kweli ni cha kusikitisha. Nimemwona rapper 50 Cent na ameposti kwa kuandika ujumbe mrefu kidogo kwenye akaunti yake ya Instagram pamoja na Twitter, lakini vile vile Young M.A ameweza kuposti naye na kuandika Snoop Dogg, Meek Mill, Nicki Minaj ambaye alishawahi kufanya kazi naye miaka ya nyuma huko kidogo, unaona eh? Pamoja na mastaa wengine wengi sana. Michael Blackson naye nimeona ameposti kuhusiana na hiki kifo. YG, rapper Quavo kutoka katika kundi la Migos, Tyga, lakini pia Rich the Kid ambaye yeye ameandika ujumbe ambao kueleza kwamba alizungumza na rapper Pop Smoke na ameweka picha ambayo inaonyesha akiwa yeye pamoja na Pop, alafu akaandika, "I don't wanna believe it, we literally spoke less than 24 hours ago. I'm lost for word. Trying to type this message, I love you bro. This ish hurt me so bad that you gone already. I'm trying to stop the tears. I'm trying to stop this chest pain that I got 7 a.m. when Grams texted me, we'll miss you bro." Unaona eh? RIP, alafu wakamtag rapper Pop Smoke. So ni habari ambayo kwa kweli sasa hivi inazungumzwa sana duniani. Kinachowaumiza wengi ni kwamba ameondoka akiwa mdogo, wakati tayari ambapo alishaanza kupata mafanikio katika mziki wake.
Kwa kweli ni taarifa ambayo kama unavyoona watu wengi wameshtuka baada ya kuona kifo cha Pop, na hasa ukizingatia kama anavyosema Chris hapa, alikuwa ni kijana mdogo, ana miaka 20, ndio kwanza mafanikio ya muziki yameanza kuja kwa upande wake. Kwa hiyo na unaona kabisa hajaumwa, amekufa akiwa na afya yake nzuri kabisa, kifo cha ghafla ambacho watu wengi kimewashangaza. Kwa hiyo unaona kabisa taarifa ambayo katika industry ya Marekani ya muziki kule wengi sana wameumia, mastaa wengi wameposti, kila mtu akizungumza kwa namna yake juu ya msiba ambao umemkuta mshikaji hapa. Kwa hiyo ni taarifa ambayo mbaya ya kusikitisha kabisa, na tukio ambalo kiukweli haliwezi likafurahishwa na mtu, kwa sababu amevamiwa nyumbani kwake na watu wakampiga risasi nyingi kabisa ambayo imepelekea umauti kumkuta. Kwa hiyo tunasema kabisa ni wakati mgumu hasa kwa familia yake, watu wa karibu, lakini pia hata kwa muziki wa Marekani. Kifo sio kitu kizuri, hakizoeleki. Unaona hakuna mtu ambaye anaweza akazoea kifo. Ndio maana pia unakuta imekuwa ni hali ambayo imewashangaza wengi. Watu wameshtuka kuona inakuwaje, imekuwa ni ghafla sana. Kuna wengi ambao walikuwa wakiwasiliana kabla ya kupoteza maisha, masaa kadhaa yamepita, lakini asubuhi unapigwa simu, bwana jamaa ndio hivyo hayupo. Kwa hiyo ni taarifa ambayo imewafanya watu wengi sana kushtuka yani, na ni msiba mzito by the way.
By the way, nilikuwa napenda wimbo wake wa mwisho ambao ulikuwa unaitwa Dior. Bonge moja la wimbo ambao umetoka una kama miezi 5 hivi nakumbuka tangia ameutoa na nini. So tuseme tu rest in peace Pop Smoke, kwa sababu ni kifo ambacho kinaumiza, lakini hamna namna tena, ndio ishatokea, na roho yake ipumzike mahala pema peponi. Amen.